Wataitathmini ripoti ya uwiano na vilevile kukusanya maoni ya umma kuangazia masuala ya usawa wa jinsia na hazina kwa wawakilishi wadi. Akizungumza katika kaunti ya Embu, Cherargei amesisitiza umuhimu wa bunge la kitaifa kuchukua muda na kufuata kanuni ili kuunga mkono ripoti hiyo.
We will support, but we'll go through it because parliament is not a conveyor belt. We are not just there for the sake of there. We must look at that report.
Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameahidi Wakenya kwamba bunge la kitaifa litachukua wakati ili kudurusu ripoti ya uwiano iliyowasilishwa kwa Rais William Ruto mapema wiki hii.
Tutasoma kama bunge, tutafanya public participation na wasituharakishe. Niliona ndugu huyu aliyekuwa vice president akisema tuharakishe.
Akizungumza katika kaunti ya Embu, Cherargei alipuuzilia mbali madai ya chama cha upinzani kuiharakisha ripoti hiyo, huku akitaja mradi wa nyumba za bei nafuu au kufanyiwa ukusanyaji wa maoni ya umma.
Ni hao wakati tuliharakisha affordable housing bill wakasema hatukufanya public participation. Hii NADCO report lazima tufanyie public participation, tuangalie mambo ya gender parity, tuangalie mambo ya Ward Development Fund.
Aidha, Cherargei ametaja ripoti hiyo ikikaguliwa bungeni wataweza kufuata kanuni thabiti ili kuhusisha umma katika kuangalia masuala ya usawa wa kijinsia na hazina kwa wawakilishi wa wadi.
Hii NADCO report lazima tufanyie public participation, tuangalie mambo ya gender parity, tuangalie mambo ya Ward Development Fund kwa MCAs na tufanye public participation mpaka hapa Embu waone hiyo report, ndio tupitishe, tuhakikishe tumeenda mbele.
John Matava, Runinga ya Look Up.
Naam, shukran John Mata.